Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika channel ya Dimmo TV, channel ambayo imekuwa ikikuletea maudhui ya husio tiba zetu za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki katika channel yetu hii ya Dimmo TV, basi nakusihi sana usisahau kusubscribe huku ukifatiza kubonyeza kitufe cha kengele ili kuweza kupatiwa taarifa iwapo tutakapokuwa tuki-upload au tukiweka video yetu mpya, basi ukapatiwa ujumbe wa namna hiyo. Katika video ya leo nitakuelezea na kukupa faida inayopatikana juu ya mafuta ya kondoo katika kuondoa matatizo ya majini. Video ya leo nitakufunza na kukuelekeza namna gani ambavyo unavyoweza kujiondoshea matatizo ya majini katika mwili kwa kutumia mafuta ya kondoo. Kama mafuta ya kondoo labda itakuwa ni tabu sana kwako wewe kuyapata, usiwaze wala usipate tabu sana juu ya kuwaza kwamba nitayapataje mafuta haya. Mafuta haya wewe nenda katika maduka ya dawa za asili, maduka ya dawa za Kiarabu, ulizia haya mafuta basi utayapata. Mafuta ya kondoo yanauzwa tu tena kwa bei rahisi sana. Na baadhi yetu ambao sisi tuko mikoani, haya mafuta haya nyumba nyingi sana wanayo. Kwa wale ambao wanabahatikiwa kuweza kuchinja kondoo, basi wanaweza wakatengeneza haya mafuta. Kwa mafuta ambayo ni mafuta ambayo yanapatikanika kiwepesi zaidi, hayawezi kuumiza kichwa kwamba nitayapataje. Fahamu kwamba mafuta haya ni mazuri sana. Fahamu kwamba mafuta ya kondoo ni mafuta ambayo mazuri sana, sababu huyo mnyama ambaye tunamjua sisi, mnyama wa kondoo, ni mnyama ambaye haguswi na radi, bimaana kwamba radi inamkwepa kondoo, na iwapo itakapomgusa hiyo radi, basi kuna mapigano makali baina ya kondoo na radi. Kuna siri gani hapa Mwenyezi Mungu ambayo ameiumba kati ya kondoo na kati ya radi? Sawa? Na vile vile nabii wetu Ibrahim alivyotaka kumchinja mwanaye Ismail, basi Mwenyezi Mungu alimteremshia kondoo, ikawa kama fidia ya kuchinjwa kwa mwanaye ambaye ni Ismail. Kuna siri gani hapa kati ya hii kondoo? Kondoo ina siri kubwa sana na nitakuja kuielezea kwa kina sana katika darasa zangu za mbele ili tupate kumfahamu faida ya kondoo, kwa sababu kila kitu katika mwili wa kondoo kina faida tena kubwa sana. Ila leo katika faida ya mnyama kondoo, basi tutazungumzia mafuta. Na katika matumizi ya haya mafuta ya kondoo nitakufunza njia mbili tu za matumizi. Zipo njia nyingi sana, ila kwa darasa moja huwezi kuzungumzia njia zote zile. Tutazungumzia kimukhtasari, hatua baada ya hatua. Kwa hiyo nitazungumzia faida mbili za mafuta ya kondoo. Bi maana nitatoa njia mbili kwa wewe ambaye ulikuwa na shida na mateso na tabu ya majini mashetani, ukatumia hizi njia mbili kwa kutumia mafuta ya kondoo na ukapata majibu yaliyokuwa mazuri. Njia ya kwanza kabisa, unachukua mafuta yako hayo ya kondoo utakayokuwa umeyapata, unayatumia peke yake yenyewe kuyapaka, usichanganye na kitu cha namna yoyote ile. Wewe chukua mafuta ya kondoo huo unatumia kupaka asubuhi na jioni. Ingawa ni mafuta ambayo yana harufu mbaya na yana harufu kali sana, huenda ukiyapaka na ukapita mbele za watu, watu wakastaajabu kwamba huyu bwana ananukia mafuta namna gani. Lakini kama unakuwa ni mtu ambaye una shughuli za nyumbani, bimaana ni mama nyumbani au ni mtu ambaye unashinda sana nyumbani, basi unaweza kutumia haya mafuta asubuhi na jioni. Na kama ni mtu ambaye labda unatoka, bimaana unatoka asubuhi unarudi jioni katika mizunguko yako, basi unaweza kutumia mafuta yako haya ukatumia jioni, ili mchana huu usiwakere sana watu ambao unakuwa unakumbana nao katika harakati za kimaisha. Kwa hiyo tumia hata jioni, sawa? Tumia hata jioni kupaka kisha unalala. Kwa njia ya kwanza, tumia mafuta ya kondoo kwa kuyapaka yenyewe, kwa sababu utakapokuwa ukiyapaka basi hiyo harufu ambayo utakayokuwa ukisikia katika mafuta ya kondoo ndiyo harufu ambayo inamkimbiza jini wa namna yote ile. Anakereka sana na harufu ya mafuta ya kondoo. Sawa? Kwa hiyo hiyo harufu ambayo utaona kwamba kwako wewe ni kero, itakusumbua, basi ndio harufu ambayo inamkimbiza jini yoyote yule katika mwili wako. Kwa hiyo unaweza kutumia mafuta yako hayo kwa kuyapaka tu yenyewe. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni kwa kuchanganya na dawa. Kuna dawa nne muhimu ambazo unatakiwa usichanganye na hayo mafuta ili wewe uweze kupata majibu yaliyokuwa mazuri katika utumiaji wa mafuta ya kondoo kwa kumuondosha jini yoyote yule katika mwili wako. Kuna dawa nne muhimu ambazo unatakiwa wewe uweze kuzikusanya, na hizi dawa ndizo utakazochanganya na mafuta uweze kutumia. Dawa ya kwanza kabisa ni mvuje. Tafuta mvuje, na ule mvuje unaweza ukausaga, ukauponda, ukapatikanika unga, ukachanganya na mafuta ya kondoo. Hiyo ni dawa ya kwanza. Dawa ya pili ni habati sufa. Habati sufa. Basi unachukua habati yako sufa hii, unaichukua kama ni ya unga. Ukishachukua ya unga unachanganya pamoja na mafuta ya kondoo. Hiyo ni dawa ya pili. Dawa tatu ni dar filfil. Dawa tatu ni dar filfil, nayo unaichukua kisha unachanganya na mafuta ya kondoo. Hii ni dawa ya tatu, dar filfil. Dawa ya nne ni dawa ambayo inaitwa kaful maiti. Kaful maiti nao unachukua kwa pamoja, unaisaga, bi maana unapata unga, unachanganya katika mafuta yako ya kondoo. Hizi ni dawa nne muhimu sana ambazo zinapatikana katika maduka ya dawa za Kiarabu. Unaenda na unavipata vyote hivi ambavyo nilivyokutajia hapa. Kisha baada ya kuvipata unavichanganya kama nilivyokuambia na mafuta ya kondoo. Na matumizi yake, baada ya kuwa umeshachanganya mafuta haya, basi utatumia kwa kupaka mwili mzima. Tumia kujipaka mwili mzima. Utakapokuwa umeshachanganya hii dawa yako katika mafuta ya kondoo, basi tumia kupaka asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Kama utaona asubuhi na jioni kuna kusumbua, basi tumia walau kutwa mara moja. Utanipa majibu yaliyokuwa mazuri sana katika kutibia matatizo ya majini, mashetani na uchawi wa kijini na uchawi wa kibinadamu kwa kutumia mafuta ya kondoo. Hili ni somo letu la leo ambalo mimi nimependa nikuletee la utumiaji au faida ya mafuta ya kondoo. Nitazidi kuwaleteni zaidi video nyingine nyingi zaidi juu ya kuelezea faida inayopatikana katika mafuta ya kondoo. Ila leo itoshe juu ya kuelezea faida inayopatikana katika mafuta ya kondoo. Usisahau kuacha komenti yako hapo chini, kwani mawazo yako, fikra zako ni kitu ambacho kitakachotupa sisi mwangaza juu ya kuiendesha chaneli yetu hii ya Dimmo TV. Na kama unasumbuliwa na matatizo ya namna mbalimbali, bimaana unasumbuliwa na maradhi, changamoto za kimaisha, na unahitajia labda uweze kupata tiba, labda tiba za mitishamba au visomo vya dua, waweza kufika dukani kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam, au waweza kutupigia simu. Namba zetu zipo katika sehemu ya hapo chini ya description na katika screen hapa namba zetu zinapita. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.